Maisha yetu ya kila siku yanahitaji burudani. Mziki umekuwa burudani kubwa kwa watu wengi wa rika zote, vijana, wazee na hata watoto. Burudani ya muziki inaendelea kukua kila siku iitwayo leo. Kumekuwa na makundi mbalimbali yanaanzishwa kwa lengo la kutoa burudani ya music na kukuza industry ya music. Ukiachilia mbali makundi ya burudani ambayo yameundwa, kumekuwa zikiundwa record label mbalimbali, kazi yake ni kukuza na kusaidia wasanii. Moja kati ya record label kuna Cash Money Record Label ambayo hii ni ya watu wawili, Brian Baby William na Ronald Slim William, ambao record label hii iliundwa mwaka 1991. Kuna Young Money Entertainment ambayo yuko chini ya Lil Wayne. Kuna Maybach Music Group MMG, hii imeanzishwa na rapper Rick Ross, na moja kati ya wasanii ambao wampita kwenye record label ya Maybach Music Group MMG ni Meek Mill. Kuna record label ya With The Best Music Group, hii ni ya DJ Khaled. Kuna DB Record Label, hii ni ya D'banj. Kuna Marvin Record Label, hii ni ya mtu mzima Don Jazzy. Katika record label hii kuna moja kati ya maartist wakubwa Tiwa Savage wamesha kupita katika record label hiyo ya Marvin Record Label. Sasa kibongobongo kumekuwa na record label nyingi sana. Miongoni mwa record label ambazo ziishiwi kutamkwa midomoni mwa watu kila leo ni WCB ambayo iko chini ya Diamond Platnumz na Kings Music ambayo iko chini ya mtu mzima Alikiba. Sasa lebo zote hizi mbili, ya WCB ambayo ni ya Diamond Platnumz na Kings Music ambayo ni ya Alikiba, zinaonyesha kukinzana katika kazi zao za music. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Sasa mchongo mzima upo hivi. Baada ya tetesi kwamba Harmonize anataka kujitoa katika record label yake ya Wasafi na ndio maana haonekaniki kabisa katika Wasafi Festival ambayo inaendelea kufanyika katika mikoa mbalimbali. Sasa Uhondo TV kaamua kumtafuta meneja wa Harmonize anayefahamika kwa jina la Mjerumani 255 kuweza kuzungumzia issue hiyo, kama ni kweli Harmonize anatoka WCB na kutaka kuisimamisha na kuisimamia Konde Gang.
Kabla sijakanusha ama kukubali, mimi natamani sana watu wa kwanza wa appreciate, kwa sababu tunapomzungumzia Harmonize na Wasafi ni kama tunamzungumzia mtu na mzazi wake. Tukumbuke tu kwamba Wasafi ni sababu ya kuwa na Harmonize wa leo. Diamond alimuona Harmonize na akaamini katika kipaji chake na akamshika mkono na tunaona ameweza kumfikisha sehemu. Kwa hiyo hata ikitokea pengine Harmonize ameamua kusimama mwenyewe, ichukuliwe tu kwamba ni kitu ambacho Diamond amekifanya kikubwa sana kuweza kumuinua msanii na msanii akaweza kusimama kama institution, ni kitu kikubwa. Kwa hiyo isichukuliwe negative, ni kitu ambacho hata kikitokea kimetokea kwa sababu tayari WCB pamoja na Diamond Platnumz ana mfumo ambao unaweza ukamtengeneza mtu kuwa mtu. Kwa sababu leo tunaona tayari Harmonize ni msanii mkubwa, anaweza naye akasimama mwenyewe na akashika vijana wenzie mikono wakafika mbali pia. Kwa hiyo mimi natamani tuichukulie katika mtazamo huu. Hata ikitokea Harmonize hayupo leo WCB, ichukuliwe kwamba Harmonize ametengenezwa na WCB kuwa Harmonize na anaweza akasimama mwenyewe pia akatengeneza vijana wengine pengine kuwa hata zaidi ya Harmonize.
Huyo ni meneja wa Harmonize anayefahamika kwa jina la Mjerumani 255. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Kitu cha msingi ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Uhondo TV.